There were some ladies who called in and said something very interesting. That the worst advice they got, marriage advice, came from their chamas. And many of them regretted it. One of them didn't. She still treats her husband like a doormat and she's happy with it. The question I was told to ask our ladies yesterday, why are you so comfortable discussing your man with other women? You know, men don't do that.
Asante kwa kuvuka hii sakafu upande, kuvuka mwendo wa aste haste upande huu wetu.
No, sijavuka sakafu.
Asante sana. Ningependa kumshukuru mwenzangu mpinzani wangu Maina Kageni ambaye amevuka sakafu mwendo wa aste aste kuunga mjadala kwamba wanaume ni tofauti.
Sijavuka sakafu.
That was debate.
Let me hang out with my pals. Now, with the girls, we discuss their men and their relationships. And I get a lot of insights, by the way. But the guys don't. A man will only tell you about his woman if he tells you, niliachwa. Hiyo tu. But even you guys, I blame you for something.
Wachana sisi kwanza, focus na hiyo story ulikuwa umeanza.
No.
Nimenyamaza, unaendelea vizuri sana. Don't mess it up.
I'm not
Why do you form WhatsApp groups to discuss about your husband? Do you expect any woman to tell you something positive about your husband? Umesema huyu jamaa ni kadishi. Yeah? Unamsengenya, unamharibu CV na vile unaharibu your husband. You know very well one of your girlfriends. Why do you do that? Why do you discuss about your men with your girlfriends?
with other women. Women like opinions.
Opinions za nini? Za nini? And you had the women talk to you here. They advised, oh, mfanyie hivi, mfanye hivi, mutese. Men hardly do that. We never talk about our women. Actually, we only talk about children.
Ladies, has any woman ever given you advice that's good for your relationship? That's a question I want to ask this morning. And why are you comfortable discussing your men with other girls?
In fact, unafaa kuwauliza kama washasifia their men.
But even you guys discuss your wives with your girlfriends.
Yeah, no. Waulize kama if you've ever talked something positive about your man. By the way, Richie, hata kama anakaa hivi king'ombe king'ombe, is a good guy. Ana provide, analipa nini, anafanya hivi, anafanya hivi, he's a good guy, blah. Why don't you talk positive things? Because munaenda pale munamuchambua. Do you think that relationship is gonna last? Seriously, honestly. Why do you do that? Create a WhatsApp group to discuss about your man, your husband. Itakaa. Why do you do that?
Okay, why don't you give me a call, ladies? 0711 046 105. Have you ever in your chama or in your WhatsApp group discussed your man and gotten positive feedback? Because maybe there is some positive feedback. And then you, why don't you want to be talked about with all the nonsense you do?
Wanaume,
Women like to consult so they can make the right decision.
nikwambia wanaume ni kama matatu za gashie. Itashikwa bure. Ikitokea itaonekana itashikwa, zile zinakaa kama nguruwe za lunga lunga.
Ebu, give me a call. Let's discuss this, ladies. Have you ever received any positive feedback from your girlfriends about your man? And why are you so comfortable discussing your men with other women? That's a question I was asked to ask you. So give me a call. Hit me up on my fan page on Facebook, or let's meet up on Twitter. My handles are open at It's Maina Kageni 1 Classic 105 Kenya. Hashtag is MainaAndKingangi. Why is it so easy for you?
What do you mean to get from there? What do you want to get out of that? You're discussing about your man, your husband, baba ya watoto. And I know vitu mnaongea ni negative. Okay, then what?
Because you've done negative things.
Nilikwambia hizo wacha wewe. Vuka kuja hapa mahali niko kidogo Maina. Kuja, wacha watu waambie. Why? Why do you do that? Right?
0711 046 105 is my number. There's some gents who said, yesterday we listened to our ladies confessing how they get advice from their chamas and ladies in salons. By the way, if you're a lady in a salon, I need to hear from you. And they asked me, why are our women so comfortable discussing us with other women? Why are they so comfortable? That's what you guys cannot get.
Is it that you need the advice? Ni nini? We had some regrets yesterday. We had a lady who called in saying it's the best advice she'd ever gotten. She still practices that advice until today. But the ease at which you discuss your men with other women is what is disturbing your men. Maybe you can explain it to them this morning. Hello?
Hello, Maina.
Morning, darling.
Morning.
Yes.
Mi nataka we discuss them because we reduce stress, eh?
Could reduce stress, eh?
Yeah, once you talk with your girlfriend unapunguza stress juu ndio maana wanaume hukufa mapema bedhe because they don't share.
Bas.
Yeah. Kwa hivyo yeah, na mimi niko na mwenzangu ananiadvisingi positively. She's called, I won't mention her because she listens to this station.
Yeah.
Lakini she normally advises me accordingly, positively.
So whenever you've got a problem with your man, you go and talk to her.
Yeah, no, not necessarily like kuongea kila kitu, lakini once you share a burden inapungua
Yeah. Yeah. Inapunguka, it comes off your shoulders.
kabisa.
Okay, thank you very much, darling. Does that make sense to you? Hello.
Good morning, Maina.
Morning, darling.
How are you?
I'm fine.
Ukienda hospitali saa zile labda unaumwa na tumbo ama ni kichwa inakuuma, unaendanga hospitali unapata kuna mwingine hata amki, unaona we hauko mgonjwa.
Yes. Yeah.
The same case where those men are discussed. Labda mzee wako anakuachanga 200, ukidiscuss na mwingine unasikia hata kwake achangi kitu, unasema tu wacha nitulie,
Yeah. Wow.
mine he is better.
So you...
Unasikia mwingine akisema akilalamika ati mzee wangu hajakuja siku mbili. Mwingine anasema wako ako poa, hajakuja siku mbili, wangu hajakuja for the last 2 weeks. Unasema oh, wacha basi nitulie. So people discuss their men, so mtu ajue hayuko peke yake, ama ajue ama huu una land wapi.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you very much. Mwalimu, does that make sense to you?
It doesn't make any sense.
No, it's a stress reliever. It's starting to make sense to me.
Why don't you talk to me? I'm your husband.
Huu ni mnaambilikanga kweli? Yeah, that's very good, interesting insight. What do you think? We continue our morning conversation. To discussing your men with other women in salons. That is what your men cannot get, ladies. Previous caller said it's a stress reliever. It's a stress reliever. That was a very interesting observation. Felix Ogola, Monsieur President, good morning. Saint Maina, there's nothing that pisses me off like my wife sharing our relationship issues to anyone, no matter how that person is close to us. Hey. Kanga Justin Kanga saying, man, if she changes instantaneously, she's executing a technical advisor's teachings. Look for one of those advisors. It's easier to date one. Your woman will regrettably come back on her knees. Ah, girl. It's called diplomatic cheating. Kanga, really? Hello.
Maina.
Morning.
Morning.
Yeah.
Acha nikuambie kitu moja.
Niambie.
I ever told my lady one day, nikamwambia acha nikwambie, these friends wenye una keep so close ukidhani ni mabishto wako. Kuna mtu fulani, a small ka story. A friend of mine akapea beshte yake gari, beshte yake akaenda mahali juu angeenda na gari yake inajulikana na maybe hata bibi ako na kati yake hiyo gari. Kaenda akafanya mambo zake, akaacha kakaratasi hapo kwa gari. So the following morning wakienda, sasa huyu mwenye alikuwa amepeana gari wakienda church na bibi yake, bibi yake akaipata hapo. Akamuuliza hii ilitoka wapi? Kamwambia hii nilikuwa nimepea beshte yangu gari aende nayo mahali fulani. Do you know after a year, na huyo jamaa akaambiwa ni sawa, kama ni ukweli mpigie simu na uweke loudspeaker. Akampigia simu akamwambia, bro, mbona uliacha so and so? Nini hii uliacha hapa? Akamwambia pole pole pole. Sasa bibi ya huyu jamaa mwenye amepata hii kitu kwa gari, bibi ya yule mwingine mwenye alikuwa ameacha akaenda kuwaringia mahali ati bwanake anaga wasichana sijui nini sijui nini. Akamwambia unasema nini na nilipata kitu kwa gari ya bwanangu.
Na ilikuwa kitu ya bwana yako.
Yani, na ilikuwa more than 2 years. Na hiyo kitu sitakudanganya Maina, iliharibu hiyo familia. Those guys are in together up to date. Hawajai Na walikuwa na familia mzuri sana. Saa hizo kaa huyo dem angeenda kushare whatever maybe she was going through in her marriage, saa hii bado wangekuwa pamoja. Wasidhani wanajisaidiaga sana na kuongea hizi vitu. Sometimes wao hujisumbua bure na wana find out vitu zingine hata zenye hawakuwa wanafaa wajue. Have a good day, Maina.
Okay. Have a good day too. Wow. Hello.
Hello.
Hello, good morning.
Morning, Maina, how are you?
I'm fine.
Yeah, sasa nimesikia hiyo topic. Maina, wajua by the way kudiscuss mwanaume na wanawake wengine nakanga juu wanawake wengine wako na nini nyingine, una discuss na yeye na atarudisha maneno. Simba wangu alisema kama ni saluni ndio unataka, heri ukae hapa kwa nyumba nitakulisha. Uende kufanya kazi ya saluni ya kunisengenya.
Yeah.
Alikataa. Najua everything mambo ya saluni, tena nilisoma vizuri, na alisema ufanye job ingine si saluni. Alikataa kabisa. Sasa hata yani kwenda kwa wanawake kuongea na wanawake hataki.
Yeah.
Hataki advice za wanawake, sijui nini, unaenda hata mambo ya wanawake kuja kunitembelea hakunanga Maina.
Hold on. Hata marafiki zako hakujangi kukutembelea kwako?
Wewe kuna moja tu peke yake ndiye anajua, anasema huyu mwanamke anakuanga ako sure 100% ananga na hiyo tabia, lakini marafiki zangu kutana nao huko nje, hata mwende mnisengenye huko nje.
Lakini anasema marafiki zako wasikuje kwako kukutembelea.
Wasikuja kunitembelea, watembelee nini?
Haya.
Kuja kumsengenya. Mi ndiye afadhali niwatembelee huko, lakini sio kwake.
Haya.
Ule Maina, wajua wana though saa zingine kusengenya wanaume inakuanga vile ule dada amesema ni stress.
Yes, inatoanga stress.
Inatoanga stress. Juu ukiona uanze kusengenya mwanaume wako na wanawake wengine, amekuchokesha pia.
Yenyewe.
Ndio maana unaona hata vile huyo dada amesema wanaume mnakufa haraka juu mnanyamazia nayo kwa kifua.
Bas.
King'ang'i anapinga hapo na yeye anataka kusema ati yeye nini hivyo.
Okay. Aya, asante sana. Wait, let me ask you.
Please.
Your wife's friends cannot come and visit her in your house. Seriously?
Why?
What do you mean why? How can you tell her, I don't want to see your friends here?
Huh? Hiyo kusengenyana. Ushaona watu wanasengenyana mpaka mdomo inaponzeka hivi, inaponzeka. Na bend hivi.
Oh my God, what is this thing called marriage? Seriously?